Akina mama wa Kiislamu wa mkoa huu wa Kagera, manispaa hii ya Bukoba mjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika tuna furaha ya kukutana nanyi kwa mara ya kwanza kabisa, ingawa ni mara yetu ya pili sasa tunawatembelea katika mkoa wenu na katika Bukoba yenu hii. Kwa uzoefu wetu wa kidawa, mara nyingi pakitangazwa kuwa kuna da'wa, kuna muhadhara, kuna ta'lim, kuna darsa, akina mama wa Kiislamu duniani kote wanaitika kwa wingi, hata wanaume. Na ndiyo maana leo ikaonekanika tukutane katika viwanja hivi kwa kuhofia inawezekana kabisa usipatikane ukumbi au msikiti utakaowatosha watu wote. Maudhui ambayo nimewaandalia kama zawadi na kama nasaha ni maudhui ambayo nimeiandaa haraka haraka, na Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha leo nikuleteeni darsa yenye anwani inayosema ahamiyatu alhayai inda nisai, umuhimu wa haya kwa wanawake. Hii ndiyo itakuwa ukumbusho wangu kwenu nyinyi kina mama wa Kiislamu wa jijini Bukoba. Umuhimu wa haya kwa akina mama. Tunafahamu wazi kabisa ya kuwa wanawake namna ambavyo Allah alivyowaumba ni watu wa haya, lakini bado tunayo wajibu wa kuwakumbusha juu ya tabia hii ya haya, uzuri wake, ubora wake, fadhila zake. Ndugu zangu, alhayau khuluqun rafi', haya ni tabia iliyo nzuri kabisa, tena ni tabia iliyokuwa ya juu kabisa. Yamna'u al-insana 'anil ittisafi bil akhlaqi sayyi'ah, mtu akiwa ana haya, basi haya ile humzuia na humkataza asiwe na sifa ya tabia zilizo mbaya. Wal aqwali alfahisha wal af'ali alqabiha wal af'ali alqabiha. Lakini pia haya humfanya mtu asiwe na maneno machafu, na tabia na vitendo vilivyokuwa vichafu. Alhayau huwa asasu makarimil akhlaq. Haya ndugu zangu ni msingi wa tabia zote zilizo njema. Wa manba kulli fadila, lakini pia haya ni chimbuko ya kila fadhila. Wanawachuoni wakati wanaielezea haya wanasema huwa khuluqun yakuffu al-abda an irtikabi al-qabaihi warradhaili wayahuthuhu ala fi'li al-jamili. Haya ni tabia ambayo humfanya mtu, humzuia mtu asitende matendo yaliyo mabaya, yaliyo machafu, na kumhimiza mtu atende matendo yaliyo mazuri. Alhayau miftahu kulli khairin. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, ninaomba mutambue wazi kabisa ya kuwa haya au kuwa na haya ndiyo ufunguo wa kila la kheri. An Amran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhayau khairun kulluh, wa inda Muslim alhayau kulluhu khair. Hadithi hii aliyoipokea Amran ibn Husayn, sahaba huyu amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa jamani, haya ndiyo kheri yote. Katika riwaya nyingine kasema haya ndiyo imekusanya kheri zote. Hadithi ameipokea Al-Imamu Muslim, ni hadithi nambari 37. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, naomba mutege masikio vizuri, muniazime masikio yenu ya kichwa pamoja na masikio yenu ya moyo, ili mupate kusikia na kuzingatia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, alhayau imanun, haya ni imani tosha. Sikiliza anasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal hayaa wal imana qurana jami'a au qurina jami'a fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya na imani viko pamoja, vimejaliwa kuwa pamoja, viko sambamba, vimefuatana. Likiondoka moja katika hayo mawili, imani na haya, basi lingine litafuata na kuondoka. Hadithi ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Mushkatul Masabih, hadithi nambari 5020. Lakini pia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameigawanya imani katika mafungu 70 na kitu au 60 na kitu, pale aliposema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Jamani, imani ni 70 na kitu au 60 na kitu. A'laha Imani ya juu kabisa ni qaulu la ilaha illa Allah. Imani ya juu kabisa ni mtu kukubali na kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini Mtume akasema wa adnaha, na ile imani ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa maudhi njiani ili visiweze kuwadhuru watu. Lakini akasema pia walhayau, jamani, na haya pia shu'batun min aliman, ni sehemu ya imani. Kwa hivyo hongereni sana nyinyi akina mama ambao mnapenda siku zote kujipamba na haya ya Kiislamu, lakini pia hata kina baba wa Kiislamu ambao pia wanapenda kujipamba na haya ya Kiislamu. Hadithi hii ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 35. Alhayau ahsanu zina. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, haya ndiyo pambo zuri kuliko mapambo yote duniani. Haya ni maneno ya mtume wako Muhammad. Haya ni maneno ya kipenzi chako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala قال صلى الله عليه وسلم ما كان الفاحش في شيء إلا شانه وما كان الحياء في شيء إلا زانه. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik anasema machafu yakichanganyika na jambo lolote hutowesha baraka zake, kheri yake, uzuri wake, na haya haitochanganyika na jambo lolote isipokuwa itakuwa ni lenye kuzidishia uzuri na mapambo zaidi na zaidi. Hadithi hii ya Mtume Muhammad kaitazame katika Sahihu At-Targhib, hadithi nambari 2635. Ndugu zangu Waislamu, alhayau khuluqun yuhibbuhu Allah. Haya ni tabia nzuri kabisa, ni tabia ambayo anaipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tabia ambazo Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, mfalme wetu Allah subhanahu wa ta'ala, katika matendo ambayo anayapenda mno ni mtu kujipamba na tabia ya kuwa na aibu na haya. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kumwambia sahaba mmoja anaitwa Ashaddu Abdul Qais, alimwambia nini? Alimwambia inna fika la khaslataini, ewe sahaba wangu Ashajju ibni Abdul Qais, hakika weye una tabia mbili, yuhibbuhumullah, Allah anayapenda mno tabia hizi mbili ulizo nazo. Ni tabia zipi ya Rasulallah ambazo Mola wetu anazipenda sana na mpaka Allah akampenda sahaba huyu Ashajju ibni Abdul Qais, kisa tu ameamua kujipamba na tabia mbili zilizo nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na sahaba yule, ni tabia ipi na ni tabia zipi ambazo mimi ninazo Mola wangu anazipenda sana? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al hilmu wal hayau. Una tabia mbili ambazo Allah anazipenda sana, tabia ya upole na tabia ya haya. Hadithi hii ukitazama katika Sahihu al-Adab al-Fard utaipata ni hadithi nambari 454. Ndugu zangu Waislamu, Alhayau yaqudu ila aljanna, haya huwapeleka watu peponi. Moja ya sababu zitakazompeleka peponi Muislamu ni kuwa na tabia ya aibu na haya. Hadithi ameipokea Imamu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Ukimwona mtu ana haya ujue ana imani sana, na ndiyo maana amekuwa na haya. Ukimwona mtu hana aibu, hana haya, huyo hana imani ya kidini wala imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Kisha akaendelea akasema walimanu fil janna, na imani ipo peponi. Jamani, yani mtu atakayekuwa na haya huyo amekuwa na imani, na atakayekuwa na imani basi imani humpeleka na kumsukuma yeye kuingia peponi. Hadithi ameipokea Alimamu Tirmidhi kwa nambari 2009 na Alimamu Ibn Majah kwa nambari 3392. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, alhayau khuluqul Islam, haya ndiyo tabia ya Uislamu. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas, radhi za Allah zimfikie. Mnamjua Anas? Anas ibn Malik mnamjua? Ha? Mmewahi kumsikia sahaba anayeitwa Anas ibn Malik? Huyu ni sahaba ambaye alimtumikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Yani amefanya kazi kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Ni mtumishi wa mtume Muhammad. Miaka mingapi amefanya kazi katika nyumba ya mtume Muhammad? Miaka 10. Alikuwa ni kijana wa kazi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik anatuambia ya kuwa amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, inna likulli dinin khuluqa. Jamani, kila dini ina tabia yake maalum. Kila dini ina tabia yake maalum, ina nembo yake maalum. Kila dini ina jambo lake maalum ambalo ni zuri sana kuliko majambo yote. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu ni kuwa na haya. Mtume anasemaje? Kila dini ina tabia maalum, au sio? Na tabia ya Uislamu ni kuwa na tabia ya kuwa na haya. Hadithi ameipokea al-Imamu Ibn Majah, ni hadithi nambari 3389. Alhayau shari'atul Islam. Ndugu zangu, shari'atul anbiya. Alhayau shari'atu al-anbiya. Haya ndiyo sheria ya manabii wote. Haya ndiyo sifa ya manabii wote. Haya ndiyo tabia ya manabii wote. Haya ndiyo system ya manabii wote. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal qala sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nasu fi min kalami an-nubuwah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahyi Fasna ma shi'ta. Mtume anasema hakika katika mambo ambayo watu wameyadiriki kutokana na maneno ya manabii wa awali ni kauli hii ambayo kila nabii kalisema, kila nabii kaliongelea, ni pale waliposema manabii wote, asiyekuwa na haya basi na atende lolote lile atakalo. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 6120. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu kina mama wa Kiislamu wa Bukoba, hii mada ambayo leo tunaishi nayo ni mada muhimu sana, hasa katika ulimwengu huu wa sasa, ulimwengu ambao ndani yake tabia ya aibu na haya imetoweka kwa Waislamu wengi, wake hata kwa waume. Na kutoweka kwa haya ni dalili tosha ya kuwa ni kuporomoka kwa imani. Bibi Aisha mnamfahamu? Bibi Aisha ni mke wa Mtume Muhammad. Mtume alimuoa baada ya kufariki Bibi Khadija. Mtume aliishi na Bibi Khadija katika kipindi chote alikuwa peke yake, hakumuolea. Baada ya kufariki Bibi Khadija alihuzunika mpaka mwaka ule akauita hadha amul huzn, huu ni mwaka wa huzuni. Alikaribia kukata tamaa ya kuwa pengine atachelewesha kuoa. Masahaba akambembeleza sana, kina Abubakar, kina Umar, ya Rasulullah, sasa hivi huna mke, maadui watakusema, watasema mtume gani hana mke, tukutafutie basi uoe. Anasema nani atakuwa kama mke wangu Khadija? Wakamwambia tupe sisi, tupe kazi ya ziada, tukutafutie mke. Ukimtaka mwanamke bikra tutakuletea, ukimtaka mwanamke thayib tutakuletea. Akasema sasa nani mtaniletea? Akaletewa wanawake wawili, mmoja anaitwa Bibi Sauda mke wa Mtume Muhammad ambaye alimuoa, na wa pili alikuwa ni Bibi Aisha. Kwa baada ya kufariki Bibi Khadija, Aisha alikuwa ni wa pili kuolewa au watatu kuolewa baada ya Khadija. Ni mwanamke ambaye ni mdogo kuliko wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume jumla alikuwa na wanawake 11. Mbona mmestuka? Hata Mtume mnamgunia, manake nyinyi kwa kuguna kiboko. Maana kule Burundi, mimi nimeenda sana Burundi, Rwanda. Kuna shekhe mmoja mashallah alikuwa ni mtu wa da'wa sana. Mtuhadithia wazee wa Burundi wanasema alikuwa akipendwa sana. Hasa wanawake wa Burundi nzima wanakuambia hamna shekhe kama huyu. Nambari moja, mashehe wote bana, hata huyu kapewa bana bahati yake. Walikuwa kimpenda sana. Akisema lolote kina mama lazima wasikilize. Kila kija anatoa da'wa siku hiyo akasema ngoja nibadilishe mada, leo nazungumzia kuoa mke zaidi ya mmoja. Na ushe alivuliwa siku ile ile. Wakamwambia kuna shehe asiyejua kitu kama huyu. Kwanza hizo ndevu zake utafikiri kama mbuzi beberu. Majina kibao kapachikwa. Sasa mkisikia Mtume alikuwa na jumla wanawake 11, naona mnaguna. Wawili aliwazika, 9 walimkalia, 9 walimkalia. Maana yake nini? Walimzika yeye, au sio? Katika wanawake 11 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao Allah amejalia amepata nao watoto wangapi? Wawili tu. Hivyo wewe kama hujapata mtoto mpaka leo wala usisikitike. Bibi Aisha hajazaa kabisa mpaka anakufa. Bibi Khadija Mtume alimuoa akiwa na miaka 40 na Mtume akiwa na miaka 25. Kati ya mke na mume nani mkubwa? Kamzidi miaka mingapi? 15. Sunna hiyo wanaume wengi hawaoni. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuoa Bibi Khadija, alimkuta amekwisha olewa na wanaume wawili na wote walikufa. Ana watoto watatu na ana miaka 40. Mtume akamuoa. Na Bibi Khadija alizaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama watoto wangapi? 6. Alimzaa Fatima, alimzaa Ruqayya, alimzaa Zainab, alimzaa na Ummu Kulthum. Lakini pia akamzaa Qasim na Abdullah. Watoto 6, wanawake 4 na wanaume wawili. Ibrahim peke yake, mama yake ni Misri, alikuwa akiitwa Maria Al-Qubtiyya. Alipewa Mtume kama zawadi. Zamani, zama hizo za kijahilia, mtu akikuheshimu sana anakupa mjakazi zawadi. Yani anakupa mwanamke akuhudumie awe mjakazi wako. Kwa hiyo Mtume mfalme wa Misri alimpa Maria kama zawadi. Maria alipofika Madina kama mtumishi wa Mtume, alipokuwa njiani tu alisilimu, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume kwa furaha mjakazi wake amesilimu, akaona bora amuoe asiwe mjakazi tena. Kwa hiyo akamuoa, ndiye aliyemzalia mtoto mmoja tu wa kiume anaitwa Ibrahim. Naeleweka jamani eh? Sasa katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao hawakujaliwa kuzaa, Bibi Aisha alikuwa miongoni mwao. Mtume anafariki katika kifua cha Bibi Aisha, ndani ya nyumba ya Bibi Aisha, ndani ya chumba cha Bibi Aisha, na akasema nizikwe ndani ya chumba changu hichi. Na wakati huo Aisha alikuwa na miaka mingapi Mtume alipofariki? Miaka 18. Na Qur'ani ikasema marufuku wake wa Mtume kuolewa tena. Aisha akawa anasikia uchungu hajazaa, anasema ya Rasulullah, wanawake wenzangu wanaitwa huyu Ummu Abdullah, huyu Ummu Halima, huyu Ummu Hafsa, huyu Ummu Kishki, huyu Ummu nani, na mimi nataka niitwe Ummu fulani. Mtume akamwambia basi wewe nitakuita Ummu Abdullah. Kwa hiyo yafaa mwanamke kujiita mama fulani hata kama hajazaa, kama heshima. Naeleweka jamani eh? Sasa Bibi Aisha tumesema Mtume alizikwa wapi? Chumbani kwake. Katika chumba cha Bibi Aisha kulikuwa na nafasi ya kuzika watu watatu. Baada ya Mtume kuzikwa zimebaki nafasi ngapi? Nafasi mbili. Akafariki baba yake na Aisha baada ya muda. Yaani baada ya Mtume kufariki kupita miaka 2 na miezi 6, akaja kufariki Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Akaamua Aisha azikwe wapi? Akasema huyu ni mume wangu ambaye ni nani? Ni Mtume. Na huyu ni baba yangu mzazi ambaye ni nani? Abu Bakar. Akasema kwa kuwa walikuwa marafiki, basi atazikwa baba yangu humo humo chumbani kwangu, akae karibu na rafiki yake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Bibi Aisha alikuwa na tabia kila siku, maanake kile chumba amekihama, alikuwa halali tena pale, analala chumba kingine. Akawa anaingia mule kaburini, chumbani pale kwenye makaburi ya Mtume na babake Abu Bakar, anaingia akiwa kichwa wazi. Naeleweka eh? Anawaombea dua, akiokota uchafu pale anaokota, anasafisha. Kila siku anazuru makaburi yale kwa sababu yuko mule mule ndani. Akitaka kuyasafisha anaingia. Alipo karibia kufariki Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Wakati yupo katika sakaratul maut, Sayyidina Umar kifo chake alipigwa kisu jamani, mara sita, kisu ambacho kilikuwa kina sumu, tena anasalisha sala ya alfajiri. Imamu alikuwa Myahudi mmoja alipenya akafika mpaka mule ndani, akapangua safu za Waislamu, akamchoma 1, 2, 3, 4, 5, 6, na akajaza sumu, akadondoka, akapoteza fahamu. Masahaba hawakukata sala yao. Abdurrahman ibn Auf akasogea mbele akamalizia sala. Baada ya kumaliza sala walimbeba wakamkimbiza nyumbani, akakaa muda mrefu sana, akapata fahamu, akaona amewekewa mto, akamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, ewe mwanangu, itoe mto, sitaki kulalia mto, wacha kichwa changu kikae juu ya mchanga ili Allah anirehemu, anihurumie. Ndipo akauliza, nani alionichoma? Nani aliyenidhulumu? Nani aliyeniwekea sumu kwenye kisu? Nani anayetaka kuniua? Akaambiwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, ndiye aliyemua Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akaanguka kifudifudi kumsujudia Allah, akasema alhamdulillah alladhi ja'ala masra'i wa masiri ala yadi rajulin lam yasjud lillahi walau marra. Namshukuru Allah aliyejalia kifo changu leo kimetokana na mtu ambaye si Muislam, na mtu ambaye hajawahi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala walau mara moja. Kisha akatoa wasia, kisha akamtuma mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwambia nenda kwa bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, mama yetu Aisha, umwambie Umar, usimwambie Amirul Mu'minin, mimi leo sio tena Amirul Mu'minin, sio kiongozi wa Waislamu, mimi leo ni maiti. Umwambie Umar anasema pale alipolazwa Mtume na Abubakar kuna nafasi kimebakia, naomba uniruhusu nizikwe pamoja na mtume wangu na sahaba wangu na sahiba wangu Abubakar as-Siddiq. Bibi Aisha akasema, wallahi eneo hili nimeliandaa kwa ajili yangu. Tazama, wacha Mungu anaandaa mpaka makaburi yao. Kuna mwanamke mmoja mcha Mungu alikuwa akiitwa Nafisa, anaitwa Nafisa. Kipata mtoto bwana muite Nafisa au muite Rumaisa. Mama yake Anas ibn Malik alikuwa akiitwa Rumaisa au Nafisa. Haya ndio majina ya Kiislamu. So mtoto anamuita Kibakuli, Mtoto anaitwa Mwamvua. Sikujua, atajua kweli huyo? Sikudhani, atadhani kweli huyo? Si kitu, atakuwa sio kitu, zero atakuwa. Kama yapo majina haya mtanisamea, maana hata Mtume alikuwa akibadili baadhi ya majina, kabadili majina mengi sana ya wanawake. Akaambia sio jina lako hili, utaitwa Zainab, sio hili, utaitwa hili. Sasa huyu Nafisa alikuwa amehifadhi Qur'ani nzima na hakubahatika kuolewa, alikuwa bado ni msichana. Amekwenda kuchimba kaburi lake kwa mikono yake. Kila siku ya Mungu anaingia ndani ya kaburi, mwana wa ndani, kile kishimo cha ndani, anaingia kila siku anasomea Qur'ani kaburi lake. Kasoma, kasoma mpaka amehitimu Qur'ani msahafu mara 154. Siku hiyo alifunga, ndio mauti ukamfikia. Akaambiwa twende Nafisa tukupeleke hospitali kwa dokta. Akasema dokta, nishaonana naye, kaniambia ana fa'alun lima urid, mimi nafanya nitakalo. Kwa hiyo mimi leo naondoka, sina haja na daktari. Daima nilikuwa nikimwomba Mola wangu achukue roho yangu hali ya kuwa nimefunga, na leo nimefunga, nataka nife hali ya kuwa nimefunga, ili siku ya kiyama nifufuliwe hali ya kuwa nimefunga, ili niandaliwe futari ya peponi siku hiyo.
Akachukua udhu, akasema nielekezeni kibla, akaelekezwa kibla, akaanza kusoma Qur'ani suratu Al-An'am mpaka alipofika aya iliyozungumzia pepo inayoitwa Darus Salam, lahum fiha darus salami wa huwa waliyuhum. Allah anasema na wacha Mungu wataingizwa katika pepo ya Darus Salam na Allah ndiyo kipenzi chao. Hakumalizia ile aya na akakata roho. Sasa kama Nafisa alivyoandaa kaburi lake na akawa kila siku anakwenda kulisomea Qur'ani, Bibi Aisha pia alijiandalia sehemu yake kwamba nikifa nizikwe hapa katikati ya mume wangu na baba yangu. Mume wake ni nani? Nani? Na baba yake Abu Bakar as-Siddiq. Sasa anapata mtihani Bibi Aisha. Mtihani upi? Nafasi aliyojiwekea anaomba nani? Sayyiduna Umar. Aisha anasema wallahi, ili eneo nimeliandaa kwa ajili yangu, nikae karibu na mume wangu Mtume na baba yangu Abu Bakar. Lakini kwa kuwa Mtume katufundisha umpendee ndugu yako kile unachopendea nafsi yako, mimi nimempa Umar kwa sababu mimi bado sijui nitakufa lini. Umar akamwambia mtoto wake, nikisha kufa nimeshakata roho, rudi tena kwa Aisha umwombe tena idhini kwa mara nyingine. Kwa nini? Anasema pengine amekubali wakati niko hai, amenionea aibu, nikisha fariki anaweza kughairi. Na kweli alipofariki akaenda kumwombea tena, alipokubali, ndugu zangu, Aisha anasema nimekubali, nikishatoa kilma nimetoa kilma, neno langu halirudi nyuma, basi azikwe Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo ndani ya chumba wanaomhusu Aisha waliozikwa wangapi? Wanaomhusu kabisa ambao hawamtengui udhu wangapi? Nani na nani? Mtume Muhammad na babake Abubakar. Kaongezeka nani? Watatu, sawa. Aisha anasema tokea Sayyiduna Umar alipozikwa katika chumba changu, amelala Mtume wa kwanza, Abubakar wa pili na Umar wa tatu, nilikuwa siingii tena katika chumba kile hali ya kuwa niko kichwa wazi. Hali ya kuwa yupo kichwa wazi. Kwa nini? Maiti mmoja ni mumewe na mwingine baba yake, wanaruhusiwa kumwona. Lakini alipoingia mtu ambaye haruhusiwi kumwona, Aisha akabadilika, anaingia hali ya kuwa amejitanda. Nikuulizeni swali ndugu zangu, Umar kama maiti, hata Aisha akiingia akiwa kichwa wazi anaweza kumwona? Lakini tazama Bibi Aisha alivyokuwa na haya, wallahi mpaka kaburi la mtu ambaye sio mume wake, sio baba yake, sio maharimu wake, alikuwa akimwonea aibu hata mtu ambaye amekwisha fariki. Naeleweka Waislamu eh? Sio hilo tu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke mmoja Muafrika, alikuwa maarufu sana kwa jina la Almar'a As-Sauda, mwanamke mweusi walikuwa kimuita. Mama yule alikuwa ni mcha Mungu sana, na hata Mtume alimtabiria pepo. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, alikuwa na shetani Ibilisi kichwani, shetani wa kupandisha, na alikuwa shetani yule khabithi sana. Akishakuja kwenye mkusanyiko kama hivi ya watu wengi, akienda msibani, akienda harusini, watu wengi, shetani yule alikuwa akimdhalilisha, anamuangusha, anadondoka, anapoteza fahamu, anapandisha. Akachoka sana na hii hali, akaenda kwa kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, inni usra'u, mimi huwa naanguka na kinachoniangusha ni shetani, mimi nina shetani mbaya sana, niombee kwa Allah amtoe huyu na muue kabisa, aondoke katika mwili wangu. Ndugu zangu, Mtume akiomba dua, ya Rabbi Mama huyu ambaye ana jini, pengine katupiwa au amempenda au sijui ni wakurithi au sijui katokea wapi, ya Rabbi mtoe na asirudi tena, na mwili wake ujalie sikae shetani hata moja. Dua ile inapazia, dua ile ina kizuizi. Lakini Mtume akampa mtihani, akamwambia unaonaje ufanye subira, aendelee kuwepo katika mwili wako, aendelee kukuangusha, aendelee kukutesa, lakini mimi nitakudhamini pepo siku ya mwisho. Chagua kati ya pepo au nikuombee shetani atoke. Mtihani si mtihani? Wewe ungechagua nini? Pepo, eh? Rabbi atujalie pepo sote ya Rabb. Akasema ya Rasulullah, kweli utanidhamini pepo ya Firdaus ya first class? Akamwambia ndio. Akasema basi wacha anitese takavyo, mimi nitafanya subira, nataka pepo bwana. Pepo ni ghali, kuipata ni kazi sana, lakini nina ombi moja ya Rasulullah. Haya, ombi gani tena? Anasema akishaniangusha napoteza fahamu, nikipoteza fahamu najikuta nguo zangu zinafunguka. Sasa niombee Mungu basi akiniangusha zile nguo zisiachane, zisifunguke, sitaki kuonekana mimi. Mimi naona haya, sitaki mtu aone hata kucha zangu. Tazama mcha Mungu huyo. Mtume akasema ya Rab, akimwangusha huyu maluni mjalie nguo zake zikae hivyo hivyo zisiachane. Basi wanawake zama za Mtume wanasema akipandisha akianguka, hata ajigaragaze vipi, utafikiri lile nguo zake yamepigwa na gundi, haiachani. Siku hiyo Mtume alikaa na masahaba wa kiume, akapita yule mwanamke akawaambia, nani anataka kumjua mtu wa peponi? Leo kuna mtu wa peponi katutembelea, nani ana hamu nimuonyeshe? Kila mtu kanyanyua mkono, ya Rasulullah, mimi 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 nataka kumuona mtu wa peponi. Akasema, mnamuona huyu mama mweusi anakuja huyu? Huyu ni mtu wa peponi, kashaandikwa tayari peponi. Kwa kazi gani? Akamweleza, asema aliwahi kuja kwangu akaniambia ana shetani anamsumbua, anapandisha, anaanguka, anapoteza fahamu mbele ya watu, anadhalilika. Kaniomba nimwombee dua, lakini kampa mtihani, waonaje aendelee kukutesa ni kudhamini pepo? Kachagua pepo. Lakini cha ajabu akasema, na nikishaanguka ya Rasulullah, niombee watu wasinione. Jamani, hata watu wakimuona ana dhambi? Ana dhambi? Kwa nini hana dhambi? Sio kwa khiari yake, hana fahamu wakati huo, si ndio eh? Lakini leo unasikitika sana, mwanamke wa Kiislamu maksudi kabisa anaacha mwili wake wazi, na huyu mcha Mungu anaomba hata akipoteza fahamu akalala, bado anamuomba Mtume amwombee kwa Allah ampe sitara, nguo zake zisiachane. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu akina mama wa Bukoba.